Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hayo ni maneno ya wahenga. Rasmi klabu ya soka ya Simba imemfuta kazi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya soka ya Simba Bwana Patrick Aussems. Hii ni mara baada ya taarifa rasmi kwa umma iliyotolewa na CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingiza ikieleza sababu za kuachana na kocha huyo Patrick Aussems Mbelgiji, ikiwemo na sababu kadha wa kadha, ikiwemo na kuendelea. Lakini miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimeipelekea klabu ya soka ya Simba kuachana na kocha wake huyo raia wa Ubelgiji ni ikiwemo kocha huyo kuondoka kituo cha kazi bila ruhusa ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, ikizingatiwa kuwa kocha alikataa kuiambia kamati ya nidhamu sehemu alipokuwa na sababu za kwenda bila ruhusa. Bodi inatambua na kuthamini mchango wa ndugu Patrick Aussems kwenye mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake. Hata hivyo, uongozi unaona ni wakati mwafaka sasa klabu kuwania mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Kocha huyo raia Ubelgiji aliondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba bila kutoa taarifa yoyote katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba ina lengo la kujenga timu yenye ari ya mafanikio, nidhamu na ushindani kwenye michuano ya ndani na nje ya nchi. Hivyo uamuzi wa klabu ya soka ya Simba, maamuzi haya ya bodi yanakuja ikiwa ni siku 5 tangu kusimamishwa kwa ndugu Patrick Aussems kwa masuala ya kinidhamu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Utakumbuka kwamba sasa miongoni mwa timu zote hapa barani Afrika ikiwemo Tanzania, katika pita pita tunaweza tukasema kwamba timu kubwa zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara ikiwemo klabu ya soka ya Simba, bila kusahau Yanga, bila kusahau Azam FC pamoja na KMC ni miongoni mwa timu 4 ambazo zimetimua makocha wao katika timu zao. Tukimaliza nafasi zote 4 katika msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wamemtimua kocha wao. Siku ya leo Yanga wamemtimua Mwinyi Zahera, Azam pia pamoja na KMC. Hivyo hali bado inaendelea.